Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Wanafunzi 262 wa darasa la tatu shule ya msingi Kasanga iliyopo kata ya Mindu wanalazimika kurundikana kwa kukaa chini katika darasa hilo, huku wazazi wakihaha na kukitenga kiasi cha shilingi milioni 7 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya ujenzi wa madarasa mawili Manispaa ya Morogoro. Hatua hiyo ya wazazi inatokana na msongamano mkubwa wanaopata wanafunzi kukaa chini wakati wa masomo yao baada ya shule hiyo kukumbwa na uhaba wa vyumba vya madarasa. Akizungumza wakati wa kukabidhiwa vifaa vya ujenzi shuleni hapo, mwalimu wa darasa la tatu shule ya msingi Kasanga, Wena Masako, amesema kuwa kwa taarifa hiyo kwao ni taarifa njema, kwani darasa la tatu pekee lina wanafunzi 262 huku wavulana wakiwa 126 na wasichana 136 ambao wote wanakaa darasa moja.
Darasa la tatu mwaka huu 2019 lina idadi ya wanafunzi jumla wa kiume 126, wa kike 136, jumla 262, ambao hao wote wanakaa kwenye darasa moja. Changamoto tunayoipata tukiwa sisi walimu ni namna ya kuweza kuingia na kuwafundisha, maana hakuna nafasi inayopatikana pale mbele ubaoni ili mwalimu angalau asimame na aweze kufundisha na kuandika. Darasa madirisha ni madogo sana kiasi kwamba hewa inakuwa sio ya kutosha. Inapofika kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 kunakuwa na joto sana, watoto wanabaki mle ndani na joto lile, kwa kweli wanapata jasho, wana kolapsi, kunakuwa na hewa ambayo ni mwingiliano, hewa ni mbaya sana.
Mwanafunzi wa darasa la tatu shule hiyo, Neema Justin, amesema kuwa wao kama wanafunzi wanawaombea dua njema wazazi wao kupata nguvu ya kuchangia fedha zinazosaidia kununua vifaa vya ujenzi wa madarasa ya shule.
Remonta ya darasa. Tunaambia dua wazazi wetu waweze kupata hela, wachangishe michango, watusaidie na hii hali tusiweze kukaa chini. Mwalimu akija kufundisha hapo, utakuta saa nyingine anamkanyaga mtoto amuoni, akigeuka nyuma kwa elekeza ingine anapata shida. Utakuta tunasukumizana kuandika hivi, kaa chini, sehemu hauna, unasimama simama, wengine mpaka anakaa mpaka nje. Hii darasa letu la tatu lina wanafunzi 202.
Mwenyekiti wa mtaa wa Kasanga kata ya Mindu Manispaa ya Morogoro, Michael Amos, na mwalimu mkuu msaidizi wakaeleza changamoto na hatua zinazochukuliwa ili kutatua adha ya mrundikano wa wanafunzi madarasani kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa.
Kweli tulikuwa na changamoto kubwa sana ya madarasa. Tulikuwa na uhitaji wa madarasa 16, lakini tuliokuwa nayo ni 8. Kwa hiyo tuna upungufu kama madarasa 8. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu, serikali ya mtaa kwa kushirikiana na ofisi ya mtendaji wa kata, kuna juhudi ambazo zinaendelea za kuongeza madarasa 4. Kama mnavyoona vifaa vimeanza kuja, tofali, mawe, simenti na bado wanaendelea vitu vingine kuvileta. Na madawati kwa kweli yanakidhi, tatizo kubwa ni madarasa. Tuna wanafunzi 1456.
Katika hali ya maendeleo katika mtaa wetu, kwa ushirikiano wa watendaji kata, diwani, wananchi na kamati mbalimbali, kwa kupitia agizo la serikali kujenga madarasa 4 ya shule ya msingi, hivyo ndio tumeanza kazi kama mnavyoona. Mpaka sasa hivi tumeleta tafari 2000, tumeleta mawe tripu 3, tumeleta mifuko ya simenti 100, tumeleta mchanga tripu 3, tumeleta kokoto tripu 3, na lola za nondo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi thamani yote ya material yote yanagharimu shilingi milioni 7.